Nilivyokuambia, muda huu unashuka tuweze kuongea na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuipokea timu yao ambayo naweza nikasema imefanya vizuri na ndio maana unawaona kwa wingi mkubwa namna hii. Brother, mambo vipi?
Safi fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mark Waisa.
Malik Rais, umetokea wapi sasa?
Natokea Mbezi Luis.
Hii ni nini mkajua umevaa medali bana?
Ni medali kabisa hii ya Mayele.
Wewe ya Mayele.
Mayele boy.
Unajisikiaje mmechukua ubingwa, mmefika finali?
Najisikia furaha sana kwa sababu Mayele kachukua kiatu na ubingwa tumeuchukua, kachukua kiatu kimataifa na achukua furaha sana.
Sana. Kwa leo tuko wote mpaka Jangwani kwenye hii sherehe.
Sana sana sana. Niko pamoja mpaka sherehe iishe.
Mpaka sherehe ishe.
Mpaka sherehe iishe.
Haya bana, asante sana brother.
Nashukuru sana.
Okay, niko bado najaribu kuangalia baadhi ya mashabiki hawa wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Hali ya ulinzi kama mnavyoona lazima uwe imara kidogo. Hali ya ulinzi imeimarishwa sana kutokea hapa, na ndani unaona Bullet Force Security wakiwa wamejipanga, wako kwa ukali, wengine kwenye bodaboda, aliyejisikia kutembea kwa miguu, aliyekuja na gari. Kifupi, kama una safari ya kuja unatokea airport, unaweza ukaangalia njia za Tabata Tabata huko na baadhi ya maeneo ukapita. Kwa huku utasubiri sana, kwa huku utasubiri sana kuweza kufika.
Mguu sawa na kiatu tunavaa.
Wewe unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Ibrahim Deus Juma, mtoto wa Mara. Nimekuja kushabikia Yanga Afrika. Nafurahi sana uchezaji wa Yanga na uongozi wa Yanga kwa ujumla.
Umetokea wapi?
Kwa matokeo nafurahi sana, wamefanya vitu vizuri sana.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Musoma.
Umetokea Musoma.
Ndio.
Kwa hiyo umekuja Dar kwa ajili ya
Nimetokea Musoma lakini naishi Dar.
unaishi Dar.
Dar ndio, lakini ndio nimekuja kumsupport wanangu wa Yanga pamoja na viongozi kwa ujumla.
Unakuja kutafuta. Asante sana bana.
Pamoja.
Poa poa. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani shehe?
Eh bana, Makambo JR miguu 1000 mtu mzima.
Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetoka Kinondoni sasa hivi studio, nimekuja hapa kwa ajili kwa kuchukua kombe langu yani.
Kuja kuchukua kombe lako.
Naam naam.
Mnajisikiaje kuchukua ubingwa kufika finali pia ya Confederation?
Mimi nimechukua ubingwa kwa sababu nimedeserve. Na timu nzuri, na wachezaji wazuri, na benchi ya uzuri, la benchi zuri, na vile vile yani sisi wananchi tumejiandaa msimu ujao kuwashushia Champions League Afrika hapa. Kwa sababu gani? Ukiangalia msimu huu tumefanyia tu figisu. Tumekosa kombe kwa kanuni. Sawa? Na ndio maana leo hii tumejaa hapa kuja kuchukua kombe hili hapa, sawa? Msimu ujao hatuchukui hili tu. Tunaleta kubwa zaidi ya hili hapa yani.
Basi hongereni.
Asante sana.
Naam, kama ambavyo nimeweza kukujuza, huu ni msafara wa Dar es Salaam Young African wakiwa wametokea airport wanaelekea Jangwani, ambapo shamra shamra kule zitakuwa kubwa sana, kubwa sana, nategemea kuziona hivyo, kwa sababu watu wengi pia walijiuliza ndani palikuwa peupe, vipi nje? Na kama ambavyo unaona sasa nje pako hivi, na huu msafara watu wanategemea utafika mpaka Jangwani. Kwa hiyo tutegemee shangwe hizi leo. Kwa wale wapenzi wa soka, leo ni siku ya burudani. Nadhani unaona basi hilo akina Mayele wakiwa wako pale juu, wakina Aziz Ki, Bernard Morrison na wengineo wengi ambao wamejitokeza wakiwa wamekuja na timu yao, wakiwa wametoka na kombe mkoani Mbeya, ambapo waliweza kushinda kwa goli 1-0 ambao liliwekwa kimiani na Fiston Kalala Mayele. Kaka, mambo?
Safi, mambo vipi?
Bado unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani bin Baweni.
Ramadhani, umetokea wapi?
Natokea tawi la Mtambani Magomeni.
Hebu jitambe, jitambe.
Eh bwana, wewe Kola wewe, uliwahi kufanya hivyo lini? Kola uliwahi kufanya hivyo lini? Wananchi! Wananchi! Urareke. Chukua hiyo, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Poa, asanteni sana. Naam, hao ni mashabiki. Naam, kama ambavyo umeona, hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young African ambao wamejitokeza kwenye mapokezi ya timu yao siku hii ya leo. Hapa tuko kwa Mfugale, tuko maeneo ya Tazara. Vibe ni kubwa kama ambavyo unashuhudia, basi kama ambavyo unaliona liko nyuma yetu hapa. Shangwe ni nyingi. Umati huu kadri tunavyoendelea kusogea mbele unaongezeka. Ukiangalia kwenye basi wako wachezaji, wako kina Mayele, wako kina Bernard Morrison, wako viongozi na viongozi mbalimbali wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Matangazo haya yanakujia live kupitia Ayo TV. Umewasikia na unawasikia mashabiki wa timu hii wakiwa wanavyojitapa. Hii ndo raha ya ubingwa. Moja ya sehemu pekee ambayo utapata shangwe kubwa basi ni kwenye soka. Ukitoka kwenye soka Basi ni kwenye siasa ndio unaweza kukutana na umati wa namna hii. Kama misiba inakuwaga ni nadra sana umati wa watu kujitokeza wengi namna hii. Wenye bodaboda, wenye baiskeli, kama unaomba lifti, utembee kwa miguu, wote wamejitokeza hapa kuipokea timu yao, na sasa wanaelekea Jangwani ambapo ndipo shangwe zitaenda kufanyika. Shangwe za ubingwa zitaenda kufanyika katika viwanja vya Jangwani na kutakuwa kuna performance kibao. Kwa hiyo endelea kufuatilia live matangazo haya ya mapokezi ya mabingwa mara 29 na msimu huu wakiwa wamechukua mara mbili mfululizo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma pamoja na crew nzima ya Ayo TV ambayo tuko katika mapokezi haya. Niendelee kuambia tu, salia nasi hapo hapo, kameramani wangu aendelee kuonesha jinsi hali ilivyo. Na kwa muda huu nataka nikuonesha umati ulivyo katika daraja la Mfugale, katika daraja la Mfugale, jinsi umati ambao pia umejitokeza tukiwa tunapanda katika daraja hili. Sasa hapa ndo watu watatawanyika, magari yatapita juu au watu watapita juu na chini, hapo sielewi.
Nanili sasa James pembeni kidogo. James pembeni kidogo James.